Hussein Masanza.
Naam.
Leo Semaji Handsome niweke au niitoe kidogo?
Kwa nini uitoe? Hiyo ipo, hiyo brand hiyo haiwezi kutoka.
Semaji Handsome.
Ya, niambie.
Pole kwa kupoteza mchezo.
Asante sana. Hatukutarajia kupoteza mchezo wa leo. Ilikuwa ni mechi nzuri sana kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Tough tough game, mechi yenye hadhi ya ligi kuu kweli, na tunawapongeza wamepata ushindi, na chochote ambacho tutasema haitabadilisha chochote kwa sababu tayari mpira umeshamalizika, lakini tuwapongeze, wamekuwa na siku nzuri kazini, wamepata matokeo ya ushindi.
Mchezo wa pili mfululizo mnapoteza katika uwanja wenu wa nyumbani, hii ikoje?
So wa pili mfululizo kwa maana ya ligi. Ya, ni kweli, lakini tumecheza na nani? Mchezo wa kwanza na Yanga, mchezo wa pili na Simba. Bado kuna kazi kubwa ya kufanya kwenye timu yetu kuhakikisha kwamba tunashinda hata hizi mechi kubwa, hasa tunapokuwa nyumbani, lakini lazima tuwapongeze wapinzani wetu wanapokuwa bora. Wamekuwa bora leo hii, wamepata matokeo ya ushindi. Mechi yetu na Simba inakuwaga ngumu sana kwa sababu Simba huwa wanatukamia.
Sio ninyi kuwakamia Simba.
Simba wana walivyocheza hivi leo wametukamia sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wametoa umeona wengine mpaka wamepasuka hapa, wakina hasa Kibabage. Kweli unatukazia sisi mpaka unakuja kupasuka kwenye mechi ya Singida Kibabage, ndio uone namna gani ambavyo wametukamia namna hiyo. Lakini nadhani dhamira yao ilikuwa ni kuja kutafuta ushindi kwa namna yoyote ile, na wamepata ushindi kwa namna yoyote ile.
Mbona unasisitiza kwa namna yoyote ile? Kuna kitu chochote ambacho unaona kikwenda sawa?
Si wamekamia kupata ushindi, wameupata ushindi, tunawapongeza kwa hilo. Tunajipanga sisi kwa ajili ya mechi zinazofuata.
Yaani kama vile ambavyo watu walikuwa wanazungumza awali, wanasema kwamba Singida Black Stars wameahidiwa kitita kikubwa sana kumfunga Simba Sports Club. Tuweke sawa, kweli mliahidiwa?
Hapana, hapana, hapana. Ni maneno ambayo kila tunapocheza mechi kubwa huwa yanazungumzwa. Lakini ukimuuliza huyo mtu, hiyo habari imetoka wapi, umeisikia wapi, umeona wapi, hana cha kuthibitisha. Sisi hatujaweka bonus kwa ajili ya mechi hii na tuna utaratibu wetu ndani ya klabu unafahamika, utaratibu wa bonus unafahamika kwenye mechi zote. Mnaposhinda mnapata bonus, mnapotoa sare mnapata bonus, mnapopoteza mpati bonus. Na sio Singida tu, timu zote hizi. Mimi naamini Simba wamewekewa bonus kubwa zaidi. Kama kuna bonus ambayo imeahidiwa basi itakuwa Simba wamewekewa bonus kubwa zaidi.
Kumfunga Singida Black Stars.
Of course. Wewe unafikiri ni rahisi kuifunga Singida Black Stars? Kwa Singida hii ya sasa hivi sio rahisi. Lakini mwisho wa siku tusibeze, wamecheza vizuri, wamepata matokeo mazuri, tunawapongeza.
Sasa tuzungumzie pia kuhusiana na goli ambalo mmelipata bwana Mosi. Goli lake mlionaje?
Mosi Nduwumwe hatari sana. Kocha tusijui, makocha wanajua zaidi. Angemwacha kidogo tu alikuwa anapata hat-trick leo hii. Kidogo tu, kidogo tu.
Hat-trick.
Mosi angebaki mpaka dakika 90. Wallahi angepata hat-trick. Alikuwa na siku nzuri kweli kweli kazini. Amewasumbua sana huku pembeni, anaingia kati, anapata nafasi, anapiga, anapata ushindi. Goli la kwanza katika mechi kubwa kama hivi, ni mchezaji wa daraja hilo. Kwa hiyo tunajivunia kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa Mosi Nduwumwe ambaye amepata goli la kusawazisha la mapema kabisa, tunampongeza. Ilikuwa ni siku nzuri sana kazini kwake.
Nimesikia pia jina la Lamine Jarju limejitokeza sana leo jukwani kule kwa mashabiki wakisema kwamba ni kijana ambaye anaonekana na uwezo mkubwa sana.
Hao watu wanaoangalia mechi kubwa tu. Sisi Lamine since mechi ya kwanza anacheza alishaonesha makali yake. Waulize vizuri Azam FC, wanafahamu balaa la Lamine Jarju, na ndio aliotoa assist ya goli. Alimgeuza kidogo Clatous Chota Chama, kwa heshima sitaiongea sana hiyo.
Kumheshimu Chama.
Kwa kumheshimu Chama sitaiongelea sana.
Lakini alimfanyaje?
Alimpindua kidogo Chama akaja kama anaenda huku akamfuata akamrudisha huku, akatoa pasi nzuri ikamkuta Mosi Nduwumwe akatia kambani. Fantastic goal. Ni goli ambalo unaona kabisa linathibitisha kiwango na ubora wa mchezaji, lakini mkishafungwa hata msifie magoli namna gani, bado anaangaliwa aliyepata matokeo ya ushindi ni nani, na pongezi na sifa zote zinaenda kwake.
Kama vile ambavyo jana ulizungumza ukasema kwamba Simba Sports Club wapo kwenye ubora, ukawataja wachezaji ambao pia walishapita Singida Black Stars. Miongoni mwao ni Chama ambaye leo amechaguliwa kuwa nyota wa mchezo.
Yeah, of course wameimarika na wameimarika kwa sababu wamepata wachezaji wazuri, wamefanya maboresho mazuri kipindi cha dirisha dogo kama tulivyofanya sisi. Wanachama man of the match kwenye mchezo leo, pongezi kwake. Wana Kibabage, performance nzuri kweli kweli leo hii, na wengine ambao hawakupata nafasi ya kucheza na mimi wangecheza wangekuwa vizuri. Wale wote ambao wametoka Singida Black Stars. Isingekuwa Kibabage na Chama, pengine hata leo ushindi wao ungekuwa mgumu sana.
Kweli?
Pengine.
Wao ndio walikuwa bora sana.
Man of the match si Chama. Sasa sinatoa, si ndio jibu lake hilo kwamba mpaka mchezaji bora amekuwa Chama, tafsiri yake kwamba asingekuwepo Chama pengine wasingekuwa na ubora huu ambao walikuwa nao leo uwanjani. Na niliyasema haya mapema, ndio maana nikasema walipata wachezaji wazuri, wamefanya maboresho mazuri, tunawapongeza.
Mchezo ulikuwa na pressure sana.
Nje ya uwanja lakini pia ndani ya uwanja. Hii Masanza inakuwa inaashiria nini, lakini wewe ligi unaionaje sasa?
Ushindani tu. Simba wanajua wakicheza na Singida ni mechi ngumu, kwa hiyo wanakamia, mechi inakuwa nzuri. Wanapokamia ndio inavyokuwa nzuri. Na kukamia sio kitu kibaya. Sio wanakamia wanachokitaka bana. Mechi inakuwa nzuri. Lakini tu niwaambie neno moja kwa sababu kabla ya hii mechi waliongea maneno mengi. Man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Ambaye hawezi kushukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika timu ambazo haitaki kuisema vibaya Singida Black Stars ni Simba. Wanufaika wakubwa kweli kweli na Singida. Wanufaika sana na Singida. Lakini wanatusema vibaya, wanatusakama kila siku kabla ya mechi, maneno mengi, vurugu nyingi. Lakini mchezo umechezwa fair kabisa, wachezaji wetu walikuwa wanacheza fair game na basi wamepata matokeo, tunawapongeza kwa hilo.
Kuna watu wanaweza wakasema kwamba Simba Sports Club wananufaika vipi wakati mitandaoni huko nazungumzwa kwamba Yanga ndo wananufaika sana na Singida Black Stars.
Asi kama hivyo wanapata wachezaji wazuri kutoka Singida, Chama, Selemani Mwalimu. Mwalimu alikuwa ameenda Wydad, okay. Bado ana kumbukumbu, tuna kumbukumbu naye. Lakini wakina Chama, wakina Kibabage, wakina Soa, wakina nani, hayo ni manufaa ya moja kwa moja ambao wananufaika nayo na yanaimarisha pia mahusiano yetu. Lakini kimsingi shabiki analia, ananisononesha.
Mama 24 yule.
Masufu anaumia kwa uchungu.
Mwite mpoze.
Lakini ndo mpira. Lakini sisi kama timu tunaendelea kujiimarisha na kuendelea kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Tunaamini tutapata matokeo mazuri.
Na baada ya hapa ratiba yenu Singida Black Stars ikoje?
Ya, baada ya hapa tuna mechi nyingine ya ligi. Tunacheza tarehe 15 dhidi ya Mbeya City na ambao tunaona taarifa tayari wenzetu wameshachagua uwanja wa Tanzanite kwa raha.
Babati.
Kule Babati. Kwa hiyo timu itasafiri hapa tarehe 13 kuelekea mjini Babati kwa ajili ya mchezo huu ambao utachezwa tarehe 15 na Mbeya City. Mechi kweli kweli hiyo. Mbeya wazuri sana. Kuna kijana wetu pale Kevin Kijiri lakini hachezi. Kevin Kijiri yuko pale lakini tunafahamu ubora wa timu yao. Haya ambayo tumeyakosa hapa tunaenda kuyapata huko.
Unasisitiza kwamba mchezaji wenu hachezi Kevin Kijiri.
Chezi. Mbona iko wazi hiyo?
Unapokutana nao.
Sasa hivi ukiwa mchezaji wetu uchezi.
Kwa nini unasisitiza sana hiyo Masanza?
Iliwahi kutukost Pamba na Kelvin Nashon. Wacheze tu tuwaangalie. We!
Akawaadhibu.
Sare ilituuma kweli kweli. Kwa hiyo tumejifunza sasa hivi kwa asilimia kubwa wachezaji wetu ambao wako kwenye timu nyingine kwa mkopo hawatatumika kwenye mechi zetu.
Sawa, pole na kila laheri na hongera kwa performance nzuri.
Inshallah bado mechi zipo, tutakutana tu. Tutakutana, si wala hatuna shaka hata kidogo. Leo tumedondosha, tutakuja kuokota sehemu nyingine.
Lakini sio kwa Simba au?
Si kwao bado hatujacheza, si mzunguko wa kwanza. Kama wameweza kutufunga kwetu, hata sisi tunaweza kwenda kuwafunga kwao. Ni mpira, wamefanikiwa leo kwetu na sisi tutafanikiwa kwao. Inawezekana.
Sawa.
Pamoja.
Singida tumewafikia Singida msimu shilingi 10,000, bila kusahau vitenti moto, soksi za mikononi, maboksa na majezi jamani ya chini hapa jamani, kwenye mfuko jamani, 10,000 Tanzania jezi, Ulaya jezi.